Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Diva the Boss ameweza kumjibu mwanadada Faiza Ali baada ya jana Faiza kuwa amemtolea matusi machafu kuhusiana na Diva the Boss kuingilia ugomvi wa Faiza pamoja na Happy. Kwa hiyo sasa Diva yeye alichomwambia Faiza ilikuwa tu ni kwamba Faiza mpenzi, kuna kesho na kesho kutwa, ujui nani atakuja kukulelea mtoto wako. Faiza Ali, she is too young and she has a way to go. Manake alikuwa anamuomba Faiza Ali aache, apunguze hasira kwa sababu hajui kesho na kesho kutwa nani atakuja kumlea mtoto wake Sasha. Faiza akaja akamjibu kwamba tena ukome Diva the Boss, hujui uchungu wa mtoto, zaa kwanza alafu ndo wako atumike. Anasema ularwe wewe uliyemzaa mtoto kwa uchungu ndo utaelewa. Anasema kwamba tena ukome, siku nyingine punguza shobo kwenye ishu za watu. Nimekujibu wewe kwa sababu wewe ni maarufu, komenti yako ina nguvu. Tena ukome kabisa, tuishie hapo, mambo hayakuhusu. Hiyo ilikuwa ni comment ya ilikuwa ni jibu la Faiza Ali kwenda kwa Diva the Boss baada ya Diva kuwa amemkataza. Sasa Faiza baada ya kuwa amemtusi hivyo Diva naye amekuja kuposti picha yake hapa, anakuja na kumwambia kwamba Faiza, nakujibu kistaarabu sababu sina tatizo na wewe na sijawahi kuwa na tatizo na wewe. Kama mtu maarufu nimeona wewe move kwamba kama mtu maarufu nimeona wewe moving on imekuwa shida na kila siku you attack baba wa mtoto wako tena on public. Sijui matatizo yenu yasiyoisha ni nini. Swala la mtoto kumuingiza kwenye ugomvi wako pamoja na mama yake wa kambo ni unajenga taswira ya mama wa kambo kuonekana wabaya sana, ingawa sio wote. Mpaka anamshika mkono na kwenda naye kwa mama pale akiwa very proud na mtoto akiwa na tabasamu. Sims hawajawahi teswa, kwamba Sims hajawahi teswa au fanyiwa baya lolote na mama yake huyo mdogo, mke wa baba, mke wa baby daddy wako. Yeye kumposti mtoto hakukuwa na baya, ila 3 days now jambo moja tu lisiroisha. Anasema simjui huyo dada, simfuatilii, ila I say too much now. Kingine my dear, sijui nikome niingie leba nizae nione trust, kwamba nizae nione trust me, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana kabisa. I believe 100% nitazaa. Mungu aliyekupa wewe watoto atanipa na mie pia. Last but not least, nimekushauri vizuri, kuna leo na kesho, hujui mtoto wako atalelewa na nani. Huyo unayemdhihaki na kumdhalilisha kisa siku kwamba kila siku anaweza kuja kuwa mlezi bora wa mwanao kuliko hao ndugu wa damu ulionao. Haya mama, asante, nashukuru kwa matusi, enjoy. Anasema kwamba kuposti picha jamani sio shobo, nimekupa some fact very truthful. Anasema thoughtful, sijatuma hisia, sijatumia hisia, nimetumia akili zaidi na wisdom kukushauri, ila Sims wewe huwa hushauriki, ila I'm sure dunia ipo hii na sisi tupo mama. Keep doing what you are doing if it is sweet you. Ipo hii kwamba ipo kwamba hii dunia ipo. Hapa ameandikaje kwamba hao watu maarufu wanao comment na kucheka kwako, they talk shit about you behind your back. Ujui tu. Anasema kwamba we both believe wewe ni strong woman unaipambana na biashara zako na kuinspire watu wengi sana, lakini kwa style hii utapiga hatua mbele, utarudi nyuma. Toa boriti, I like you and I unfollow you cause it's boring. Anasema kwamba haya, najua leo utanitukana sana but anayekwambia ukweli anakupenda, always kisses. Naona bwana Diva the Boss yeye kiukweli amemjibu sana kistaarabu hapa, kama ambavyo umesoma, nimesoma ujumbe wake hapo, unaona hamna tusi hamna nini, kwa sababu kwamba kiukweli I hate those people wanao watukana wanawake wenzao kuhusu kutozaa.
Anasema kwamba wangejua wanaweza kulala na kuamka na kujikuta hawana hata mtoto mmoja, wasingekuwa na muda wa kufanya kazi ya kuifanya kazi ya Mungu, bali ni kushukuru. Na mingine mingi tena, watoto wamezaa bila ndoa na pia na wanaume za watu. Stop it now if you are the one of those people. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hivi kweli Diva the Boss na wewe huyu anakuumiza kichwa jamani, du serious kabisa. Huyu akaja akasema kwamba hapana, hajaniumiza kichwa but just tell her the truth. Anasema she is going back and forth. Anasema kwamba mi sina tatizo naye, ila sometimes kuna mtu inabidi usimame aseme kwamba asimame aseme. So nimejisacrifice kwa sababu moja, kashamaliza hapo, nishamaliza hapo na sitoendelea tena naye. Huyu mwingine akaja akasema wewe naye unamjibu wa nini? Mwanzo mwenzio haoni hasara kupoteza muda wake kukuposti na kukuchamba kutwa nzima, kisa tu umemwambia ukweli. Anasema nakumbuka Mwanalavu alivyokuwa anamtambia Wema Sepetu na mtoto wake kila kukicha kipindi kile, wana utofauti. Leo hii kiko wapi? Hebu Diva the Boss tulia dada, kuingia leba sio ndo kuibeba dunia, utazaa tu siku moja, siku yako itafika. Anasema kwamba sikuumiza sana kichwa huyo sambovu. Mwingine sasa kwamba we dada, Mungu akupatie mapacha, uzazi wa kwanza wa kike na wa kiume, na usijali, nitakusaidia kushinda nao nyumbani wakuwe vizuri. Wanapendeza hao mpaka mwenyewe watapendeza hao mpaka mwenyewe utashangaa. Ukiwapata nitafute, hutojuta. Mwingine akaja akasema kwamba umemshauri vizuri, wala si kwa ubaya, ila kwa kuwa hakubaliani na matokeo ya baba mtoto wake kuoa mwanamke mwingine. Kwa ufupi, bado anampenda sana baba Sasha. So mtu yeyote atakayemshauri tofauti na yeye anavyotaka ni lazima amtukane. Hashauriki, mwacheni, ni maisha aliyojichagulia. Ila ni kama vile ni kama ulivyomshauri, haijui kesho yake. Tena huyo anayemtukana ndiye atakayemlea mtoto wake vizuri tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.